Waqad dhahaba jumhuru ulama ila wujubiha, wamekwenda na kusema kundi la maulamaa wajibu wa kusoma suratul Fatiha ala al-imami wal munfarid, kwa imamu na mwenye kusali peke yake. Kwa imamu na mwenye kusali peke yake ni lazima wasome suratul Fatiha. Wakhtalafu fi qira'atiha fi haqqi al-ma'mum ala thalathati aqwal, maulama wamekhtalifiana na kutofautiana katika hukumu ya kusoma suratul Fatiha kwa maamuma. Wamekhtalifiana kwa kauli tatu. Maulama wametofautiana, je, maamuma pia wanasoma suratul Fatiha au ni imamu peke yake na huyo anayesali peke yake ndio ni lazima wasome suratul Fatiha, ama maamuma wao wasisome? Maulama wametofautiana katika jambo hili kwa kauli tatu. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza ya maulama, annaha wajibatun ala kulli musallin, ni kwamba suratul Fatiha ni lazima kuisoma kila mwenye kuswali, imaman kana am maamuman am munfaridan, ni imamu alikuwa au ni maamuma au ni mwenye kuswali peke yake, kila mmoja katika hawa ni lazima wasome suratul Fatiha katika kila rakaa. Hiyo ni kauli ya kwanza ya maulama. Dalili ya kauli hii liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra bifatihati lkitab, hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha. Hadithi muttafaqun alayh min hadithi Ubadata ibn Samit. Hadithi hii, kwa hiyo hadithi hii ni dalili ya hao wanaosema kwamba kusoma Fatiha ni lazima kwa kila anayeswali, awe imamu awe maamuma awe anaswali peke yake, ni lazima. Wa hadha amun fi kulli musallin, wasema hadithi hii inamwenea kila mwenye kuswali. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, la'allakum taqra'una khalfa imamikum. Mtume anawaambia masahaba, pengine nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu, imamu akisoma na nyinyi mnasoma. Qalu na'am ya Rasulallah, masahaba wakajibu ndiyo ya Rasulallah, tunasoma. Qala la taf'alu illa bifatihati lkitab, msisome, msifanye hivyo isipokuwa kwa hii suratul Fatiha. Msisome, imamu anaposoma nyinyi msisome isipokuwa suratul Fatiha peke yake, imamu akisoma na nyinyi someni. Dalili nyingine ya kwamba imamu na maamuma na anayesali peke yake wote wanawajibika kusoma suratul Fatiha. Qala la taf'alu illa bifatihati alkitab fa innahu la salata liman lam yaqra biha, msifanye, msisome isipokuwa suratul Fatiha, kwani hakuna sala kwa asiyesoma sura hiyo. Qala Sheikh, wa hadha madhhabu al-Imam Shafi'i wa jam'in min al-muhaddithin. Hii ni madhehebu ya Imamu Shafi'i na kundi la maulama wa hadithi kalimami al-Bukhari wa ghairihi, kama Imamu al-Bukhari na wengine, yarauna wujuba qira'atiha ala al-imami wal-ma'mumi wal-munfarid, wote wanaona wajibu wa kuisoma suratul Fatiha kwa imamu na maamuma na mwenye kusali peke yake. Hii ni kauli ya kwanza. Alqaulu thani, kauli ya pili ya maulama, annaha la tajibu ala almamum, ni kwamba suratul Fatiha si lazima, si wajibu kwa maamuma, si wajibu maamuma kuisoma sura hii, lianna qira'ata al-imami tujzi'u anhu, kwa sababu kusoma kwa imamu kunamtosheleza huyu maamuma. Imamu anaposoma maamuma yeye hasomi, qiraa cha imamu kinamtosheleza. Dalili liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu imamun faqira'atu al-imami lahu qiraa. Mtume anasema ambaye ana imamu, kusoma kwa imamu ndiyo kusoma kwake, kile qiraa cha imamu kinamtosheleza huyu maamuma. Hii ni dalili Ya kusema kwamba maamuma si lazima kuisoma suratul Fatiha, ni imamu peke yake. Lakini Sheikh yaqul walakinna hadha alhaditha fi sanadihi maqal, lakini hadithi hii katika isnadi yake kuna maqal, kuna maneno, kuna baadhi ya waliopokea hadithi hii hawako, yani si thiqat, si wenye kutegemewa. Kwa hadithi hii inaambiwa hadithi hii ni dhaifu. Hadithi hii man kana lahu imamun faqira'atu limami lahu qiraa, hadithi hii ni dhaifu. Lakini wana dalili nyingine, watu wa kauli hii wanayo dalili nyingine ya Qur'an. Qala wastadallu biqaulihi ta'ala wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah anasema inaposoma Qur'ani isikilizeni, wa ansitu, na nyamazeni, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemiwa. Wa idha quria alqur'anu, inaposoma Qur'ani, fastami'u lahu, isikilizeni, wa ansitu, na nyamazeni, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemiwa. Kwa hiyo kwa aya hii watu wa kauli hii ya pili kwamba maamuma si wajibu kusoma Fatiha, ni imamu peke yake. Dalili yao katika Qur'ani ni aya hii, aya ya Suratul A'raf aya 204. Qalu fi wajhi alistidlal, wakasema katika njia ya kutolea dalili kwa aya hii, wanasema inna Allaha jalla jalaluhu amara bilistima'i liqira'ati alquran walinsat. Allah jalla jalaluhu ameamrisha kusikiliza kusoma kwa Qur'ani na kunyamaza. Inaposoma Qur'ani isikilizeni na mnyamaze. Mambo mawili ameamrisha katika aya hii, wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Inaposoma Qur'ani isikilizeni, lakini pia mnyamaze, nyamazeni kwa ajili ya kusoma hiyo inaposoma Qur'ani. Qala wal ayatu nazalat fi sha'ni listima'i fi salah. Sheikh Al-Fawzan yaqul aya hii imeshuka katika jambo la kusikiliza katika sala. Imamu anaposoma, maamuma wote wanatakiwa wanyamaze, wawe kimya, wasikilize qiraa cha imamu. Yani idha qaraa al-imamu fa'ala al-ma'mumi an yunsita au an yansata wa yastami. Imamu anaposoma ni lazima maamuma anyamaze na asikilize, kwa sababu ya aya hii, amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Fadallat al-ayatu ala annahu la qira'ata ala al-ma'mum. Kwa hiyo aya hii inafahamisha kwamba hakuna kusoma Fatiha kwa maamuma, lianna al-imama yaqra'u li nafsihi wa lilma'mumin, sababu imamu anasoma kwa ajili ya nafsi yake, pia anasoma kwa ajili ya wale maamuma. Wa hadha alqawlu huwa madhhabu Abi Hanifa wa Ahmad. Kauli hii ni madhehebu ya Abu Hanifa na al-Imamu Ahmad. Alqawlu thalith, kauli ya tatu ya maulama, wa huwa qawlu al-Imam Malik wa ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa jama'atin min al-ulama. Kauli hii ya tatu ni kauli ya Imam Malik, imamu Dari al-Hijra, na pia ni chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na kundi la maulama. Wao kauli yao ni ipi? Wanasema annaha tajibu ala al-ma'mumi fi salati sirriya allati la yajharu fiha al-imam. Suratul Fatiha ni lazima kwa maamuma, lakini katika swala ya siri ambayo imamu hasomi kwa nguvu. Suratul Fatiha ni lazima maamuma aisome katika sala ya siri ambayo imamu hasomi kwa nguvu, kadhuhuri, kama sala ya dhuhuri, wal asri, na sala la asiri, sawa, na rakaa mbili, rakaa moja ya mwisho ya maghrib na rakaa mbili za mwisho za isha. Hizi lazima maamuma asome Fatiha kwa sababu imamu anasoma kwa siri, hasomi kwa nguvu. Fa amma fi salati aljahriya, ama katika sala ya kusoma kwa nguvu imamu, fa innaha takfi qira'atu al-imam, hapo inatosha kisomo cha imamu.
Imamu anaposoma kwa nguvu, kwa mfano rakaa mbili za mwanzo za salatul maghrib, rakaa mbili za mwanzo za salatul isha, salatul jumaa, salatul fajr, hizi imamu anasoma kwa nguvu, maamuma asisome. Fa innaha takfi qira'atul imam, hapo kinatosha qiraa cha imamu kwa sababu anasoma kwa nguvu. Wa ala almamumi an yansata wa yastami, na ni lazima maamuma hapo anyamaze na asikilize qiraa cha imamu. Qalu, wakasema hawa maulamaa wa kauli hii ya tatu, wa bihadha tajtamiu aladilla, na kwa kauli hii dalili zinakusanyika, dalili zote zinakusanyika, dalili ya ile aya na dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakusanyika katika kauli hii. Qalu faladillatu allati tujibu qira'ata al-Fatiha tuhmalu ala salati sirriya, zile dalili ambazo zinawajibisha kusoma Fatiha kwa kila anayeswali zinachukuliwa kwa sala ya siri. Sala ya siri kama hii salatu dhuhur, salatu al-asri, rakaa mbili za mwisho za isha, rakaa moja ya mwisho ya maghrib. Kwa sababu imamu anasoma kwa siri, maamuma ni lazima na yeye asome suratul Fatiha. Faladillatu allati tujibu qira'ata al-Fatiha tuhmalu ala salati sirriya, dalili ambazo zinalazimisha kusoma suratul Fatiha zinachukuliwa kwa sala za siri. Hapa wote wasome Fatiha, imamu na maamuma. Waladillatu al-ukhra walayatu al-karima tuhmalu ala salati aljahriya, na dalili nyingine za hadithi na aya hii tukufu zinachukuliwa kwa sala za kusoma kwa nguvu imamu. Hii aya wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, inaposoma Qur'ani isikilizeni na nyamazeni ili mpate rehma. Hii aya hii inachukuliwa katika sala zile ambazo imamu anasoma kwa nguvu, rakaa mbili za mwanzo za maghrib, rakaa mbili za mwanzo za isha, salatul jumaa, salatul fajri. Imamu akisoma kwa nguvu, maamuma wote wanyamaze. Qalu wa hadha alqawlu huwa a'dalu alaqwali insha Allah, kauli hii ndiyo kauli adilifu kuliko kauli nyingine insha Allahu taala, akitaka Allah. Kauli hii ndiyo kauli adilifu zaidi kuliko kauli nyingine hii, kwamba imamu anaposoma kwa nguvu maamuma wanyamaze, imamu akisoma kwa siri maamuma nao lazima wasome suratul Fatiha. Itakuwa ni imamu na maamuma na anayesali peke yake ni lazima wasome Fatiha. Lakini imamu akisoma kwa nguvu katika rakaa mbili za maghrib, rakaa mbili za mwanzo za isha, salatul jumaa, salatul fajri, imamu anaposoma sisi tunatakiwa tunyamaze, tusikilize kiraa cha imamu kwa aya hii ya Allah, wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Hizi ni kauli tatu za masala haya ya qira'atul Qur'an fi sala.